Ishia tu hapo. Kule tumeona mdudu asiyeshiba, mdudu asiyeridhika, anayesema siku zote nipe, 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 nipe. Huyu mdudu ambaye Biblia pale chini amesema ni kuzimu, ni tumbo, lakini pia amesema ni ardhi ambayo haishibi kunywa maji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema kwamba hili jiwe likikuangukia linakuvunja vunja, lakini anasema likifanyaje? Namba mbili, likifanyaje? Kuna kukuangukia na kufanya nini? Na kukusaga. Maana yake linakuangukia, linakusaga, lakini linakuvunja vunja. Hapa kuna mambo makuu mawili, wana wa Mungu. Kuna watu wanasema ukiangukiwa na jiwe hili la kuvunja vunja, linakusagasaga, unakuwa tikitiki. Kwamba mtu yoyote aliyeokoka, mtu yoyote ambaye ameangukiwa na jiwe hili, likimwangukia ikamvunja vunja, anakuwa mnyenyekevu. Likimsaga basi linamfanya kuwa tikitiki. Ule mstari wa 44 naomba nami nirudie kuusoma. Kwamba naye angukiaye juu ya jiwe angukaye juu ya jiwe hilo litamvunja vunja, naye yeye na yoyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Maana yake kuna anayeangukiwa, lakini pia kuna anayeangukiwa, lakini ile mstari wa 44 anayefanyaje? Anayeliangukia. Nitaka pasipesi hapo. Kuna anayeliangukia, lakini pia ninaye mwangukia. Hapa huyu anayeliangukia linamvunja vunja, lakini pia linayemwangukia linamusagasaga. Hapa kuna wafasiri wengi ambao tunasema kwamba likikuangukia linakusaga tikitiki, ukiliangukia linakuvunja vunja, kwamba unajikuta unakuwa mnyenyekevu, unakuwa mtii, unakuwa nini na nini. Sasa hizi ni fasiri kuu mbili. Ni kwamba mtu yoyote ambaye jiwe hili likimvunja vunja, mtu yoyote aliyevunjika vunjika hawi salama, lakini mtu yoyote ambaye limemwangukia hawezi akawa salama. Hapo ndipo ambapo tunataka tuwe tukajifunze mambo makuu hayo. Kwa nini mdudu huyu hashibi? Huyu mdudu anasema nipe nipe, lakini kwa nini amesema hili jiwe likimwangukia huyu mtu linamsagasaga, lakini yeye akiliangukia linamvunjavunja? Jamani, jiwe hili linaonekana ni gumu mno, ni jiwe gumu mno ambalo ukiliangukia linakuvunjavunja, lakini inaonekana kwamba ni jiwe zito mno ambalo linaonekana likikuangukia linakusagasaga. Si kama niko naeleweka, wana wa Mungu? Ili jiwe linaonekana ni zito sana, maana yake likikuangukia linakusaga sana sana, lakini ukiliangukia linakuvunja vunja, maana yake ni jiwe gumu mno. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli anazungumza habari ya hilo jiwe. Haleluya! Danieli analizungumza hilo jiwe kwamba hilo jiwe lilienda likagonga sanamu, lile sanamu nalo likavunjika vunjika, nalo likasagika sagika, kwa maana ni jiwe ambalo ni zito na ni gumu mno. Ndilo jiwe ambalo hili jiwe halitakiwi mtu yoyote hili jiwe aliangukie, halitakiwi hili jiwe mtu limgonge, maana yake akiliangukia Linamvunja vunja, lakini likimwangukia linamsagasaga, kwa sababu ni jiwe zito mno, lakini ni jiwe gumu mno. Mimi siwafundishi jiwe hili liwagonge, na wala siwafundishi jiwe hili liwaangukie. Kwa maana gani nakataa? Maana ni jiwe gumu, ni jiwe zito, na hitaji ni jiwe tujenge juu lake, ambapo Biblia imesema kwamba mtu atakayejenga juu ya jiwe hili, wala haleluya, wala upepo wala mvua haiwezi kulitikisa, kwa sababu ukiliangukia na kuvunja na kuvunja vunja na kuvunja vunja na kuvunja vunja, unakuwa unabaki wewe hamna lolote, maana tayari imekuangukia. Lakini pia likikugonga, maana yake linakuharibu. Nataka tujenge juu yake, tusiwe kama yule mdudu ambaye anasema hashibi. Tunahitaji kujenga juu ya hili jiwe, ambapo ukilijenga juu ya jiwe hili hata milango ya kuzimu hatuiweza. Haleluya! Hata mapepo hayakutesi maana umejenga juu yake, wala wachawi hawakusumbui, wala majini hayana nafasi kwako, maana tayari umejenga. Biblia inasema kwamba ni jiwe la pembeni ambalo waashi wote walilikataa. Baada ya kufika wakati likakaa kwenye kona, ndio likawa limefiti. Na kila mjenzi yoyote anayejenga juu ya mwamba huo, mafundi mnaelewa, kuna mawe yanastahili kwenye kona na mawe yasiyostahili kwenye kona. Kuna sehemu ambapo fundi akijenga wala huwezi ukaona kreki kwenye nyumba yake. Nyumba ambayo imejengwa na fundi stadi, huwezi ukaona kreki, huwezi ukaona mpasuko, huwezi ukaona dosari. Ndio maana wajenzi wale wa zamani walikuwa wanatumia tu jamaa kama kapia, wanakaseti kule juu, wanakashusha, kananesa, halafu unaona kanacheza cheza, kamenyoka kwenye hali salama. Ndio hao wajenzi ambao wanajua wajenge wapi na wajenge kwenye kitu gani, wako salama, mwana wa Mungu. Lakini likikugonga unavunjika vunjika, lakini likikuangukia na kusagasaga, haina maana yoyote. Jenga juu ya jiwe gumu, jenga juu ya jiwe hilo zito ambalo ukijenga juu yake, mwana wa Mungu, hakuna kitakachoenda kukutesa. Sema amen. Jamani, tumshangilie Yesu wetu kwa makofi mengi sana. Amesema kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 7. Hebu soma mahali hapo. Mathayo sura ile ya 7. Tuanze na mstari ule wa tuanze na 20, tuone pale 20.
Neno la Mungu linasema, ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua.
Ndio.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Soma 6.
6.
7, 7, 20 umesoma hapo.
Nimesoma 21.
21. Endelea mpaka fikia
22. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Ndio. Haleluya. Na kila asikiaye
26. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa
Likawa kubwa, maana hajajenga kwenye jiwe gumu, Jiwe zito ambalo kabisa huyu ni mwenye akili. Mtu yoyote mwenye akili, mwenye ufahamu, mwenye uelewa huwa anaangalia namna ya ujenzi. Maana sisi zote mahali hapa tuko kwenye ujenzi. Hapa tuko kwenye ujenzi kiasi ambacho unajua tangu siku wewe unakiri kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unajua uthamani, unajua nguvu, unajua power, unajua ugumu wake Yesu Kristo, kwamba huyu niliyemwendea wala sihitaji chanjo, wala sihitaji hirizi, wala sihitaji kitu chochote. Ukimuona mtu yoyote ambaye hajajenga kwenye huu mwamba ambao ni jiwe gumu na tena imara, huyu mtu anafananishwa na mdudu yule. Maana mdudu anasema nipe, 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 wala hashibi. Huyu mtu ambaye hajajenga kwenye huu mwamba ambao hili jiwe ambao ni mwamba juu yake, wala milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Ni kwamba huyu mtu bado anaweza katamani ya dunia, bado anaweza kawa kanisani, lakini bado ni mzinzi, bado ni jambazi, lakini bado ni muongo, kwa sababu bado hajajenga kwenye mwamba ulio mgumu, ambao ndio hili jiwe ambalo ukijikwaa kwalo linakuvunja vunja, linakusagasaga, unabaki hauna uhai tena. Haleluya, haleluya! Mungu, tazama kiu na tamaa ulionayo, tamaa na kiu ulionayo, nipe, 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 nipe. Unalinganishwa na kuzimu sio shiba, unalinganishwa na tumbo lisiyozaa, unalinganishwa na nchi ardhi isiyoshiba maji. Na nikueleze mwana wa Mungu, dunia hii hata kama ungepewa vyote, bado tu ni mwanadamu, wala huwezi kabisa ukaviona kwako kama vinafaa. Ndio maana kuzimu anasema nipe, hashibi. Lakini yeye aliyejenga juu ya mwamba, haleluya, na Mungu hatikisiki wala hayumbishwi na chochote kile, hata kama atakutana na magumu na hali ya upepo, dharuba na mvua, ataendelea kusimama, ataendelea kusimama, ataendelea kuimarika, maana amejenga juu ya mwamba, maana amejenga kwenye mwamba ambao wala hata kama kungetokea dharuba ya namna gani, ataendelea kusimama. Kuzimu hakushibi. Ndo tamaa yako hiyo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nilikuwa namshuhudia mtu mmoja, namwambia kidunia hiki nakichukia kweli, dunia inaichukia mno na sijawahi kuipenda, kwa sababu hata kama ungekuwa unatembea kwenye gari utakutana na trafiki wanakwambia unashuka moyo na kitu yananitia nipika pale, naomba leseni yako, tairi zimeisha, sijui vitu gani tena. Mimi nilikuwa na hakikisha labda naendesha niko kwenye nani, kumbe bado wewe unanitegeshea tu, hamna raha yoyote ile. Lakini hata kama ungekuwa na pesa, utaenda utanunua nyama nzuri utaikaanga, alafu baadaye utashiba, utaweka kwenye sufuria, haina maana yoyote ile. Hata kama ungekuwa na nyumba nzuri, ukiingia mle ndani ya nyumba, wewe utakaye kuona kaa kwenye ile nyumba ile pale, siku ya kwanza unaona ni ya maana na ni ya kifahari kweli, lakini siku ya pili ya tatu unaiona ni ya kawaida tu. Hata kama ungekuwa na kitanda kizuri sana, unaweza ukashinda umelala kwenye godoro kwa unajigaragaza, lakini baadaye mwili unachoka kwamba niamke nikae. Unaamka kisha kitanda, unaenda tena kuzurura, unakaa kwenye kigoda. Mbona usikae pale kwenye kitanda na ukalala pale pale? Dunia ina maana yoyote, wana wa Mungu, hata kama ungekuwa umejishindisha kwa chochote kile, haina chochote kile cha maana kwako. Ndio maana tunasema kwamba haishibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hamna raha yoyote kwenye dunia hii. Jenga Juu ya mwamba ambao huu mwamba hauwezi kutikisika. Kana ongea na huyo mtu ambaye dunia hii siipenda, akasema sasa wewe utaipendaje dunia? Dunia unaweza ukaipendaje wakati sio kwako? Ina maana mtu atakuja kupenda kwake. Sisi Biblia inatuambia kwamba sisi ni wapitaji. Wenyeji wetu huko mbinguni, kule ndio nyumbani kwetu. Sasa sisi sote hapa tunapita. Uwe na pua fupi kama la kwangu, uwe mweusi kama mimi, uwe mweupe, uwe mweusi, uwe mnene, wewe ni mpitaji, wenyeji wako huko mbinguni. Sasa kwa hapo, kwa sababu unapita, sio kwako, sio kuzuri. Kwako kuzuri ni huko nako tegemea kwenda nyumbani kwako. Maana ukisema mgeni kama mgeni, ukiingia nyumbani mwa mtu kama mgeni, ukitaka kufanya hicho sasa tutumii, ukiingia kama huko upati kuingia, maana huko wewe ni mgeni. Lakini kama mwenyeji, wewe ni mwenyeji maeneo, kila sehemu uko huru. Kwa hiyo wenyeji wetu uko huko mbinguni, ndio tutakapokuwa na raha na kila kitu ambacho tayari tutakikuta kule mbinguni. Sema amen.